Tunapozungumza kuhusu Marekani, listen to me and listen to me well. Biden anaondoka.
Amen.
Neno Biden is like ni kama picha ambayo unaonyeshwa, alafu sauti naisikia inaniambia bid farewell. Bid farewell.
Yes.
Maana yake anaaga.
Amen.
Huyu mzee aendelei.
Yes.
Anaaga, anaondoka.
Amen.
Lakini ambacho nilikuwa nimeambiwa na kikanishock, Mungu akaniambia nataka nikuonyeshe hata kitu ambacho nawaonyesha manabii wakuu tu, lakini nimepata neema kupata glimpse, kuona angle fulani, and it looks like the same case ambayo kutokea Tanzania, USA Tanzania TZ, kwa sababu nikaona ni kama the devil, shetani anataka aperpetuate, amfanye, they want to bring a woman.
Yes. Amen. Yes. Amen.
This is a woman ambaye atatumika kuleta shida sana kwa Donald Trump, kubadilisha upepo wake.
Amen. Yes. Yes.
Akasema nataka nikuonyeshe hata wingu, dalili ya mvua ambayo itataka kunyesha ni kwamba Biden atabid farewell kwa popular demand.
Amen. Yes. Amen.
Akisha bid farewell, whatever means, lakini hataendelea.
Amen.
What the devil is gonna try to do ni kumintroduce a woman.
Yes.
Tulikuwa na Hillary Clinton, lakini this time hatakuwa yeye.
Amen.
There is another one.
Yes. Yes.
Na huyu hata Biden mwenyewe sasa hivi uongozi wake ulikuwa there was a woman behind her, si ndio?
Amen.
Him.
Yes. Amen.
Alikuwa mwanamke yuko nyuma yake ambaye anamsaidia Biden uongozi wake.
Amen.
Sasa tunajua huyu jamaa nyaya huku juu hazishiki.
Amen.
Kwa hiyo kuna mwanamke alikuwa nyuma yake anafanya uongozi. So akaniambia there is a wave, there is a plan to bring a woman aje kabisa totally, awe anaongoza, whether is a president coming, a woman or a figure of power, lakini there is power that wants to be, inataka kuwa delegated to a woman.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kwa akasema keep praying, kwa sababu hii sio level ninayotaka nikuonyeshe, lakini nitakuonyesha more.
Yes. Mm.
So I'm praying for United States kwa sababu if a woman goes, tumeumia sisi kwa sababu hawa wana Leviathan, wana dola.
Yes. Amen. Yes.
Kwa yule mwanamke akikoa kule, manake vitu vinakuja kutupwa Tanzania.
Amen.
Ajenda za Leviathan zinakuja kutupwa Tanzania.
Yes.
Kenya ndio hiyo wanao wanaharibu.
Amen.
Kwa hiyo tunaumia sisi. Kwa hiyo uchaguzi wa Marekani unatuhusu. Ndio maana Mungu anavyosema omba, najua anamaanisha tujiombee. Marekani akiingia anaenda kuperpetuate mambo ya ushoga zaidi, ambaye ataingiza sheria ngumu kwamba kama wanalingalinga wanajifanya hawataki ajenda zetu za ushoga, ajenda za mambo ya kupinga mambo ya dini, mambo ya kishetani, tunabinya hapa.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Na uongozi wetu uliopo sasa hivi bado Mungu awatie tu nguvu.
What do you think changed Joe Biden's mind?
Look, we have to be clear about something, and we have to be clear-eyed about this, and we also have to be honest to people who are watching. This was not the voters. This was not rank and file Democrats who actually called for Joe Biden to actually step down. These were congressional Democrats, elected lawmakers, and very influential donors who for nearly a month now have been calling for the president to step down.
With President Biden expected to drop out of the 2024 election, some are rallying behind Vice President Kamala Harris.
No one knows better how to prosecute the case against Donald Trump than Kamala Harris.
She tried, remember, in 2020 in the Democratic primary, and we'll see if she's able to come out strong and then maintain that success this time around.
It does put us in a position to have a significantly more competitive election had Joe Biden stayed in the race.
Here's how Harris could stack up in a race against former President Donald Trump.
Donald Trump simply does not have the character to be president of the United States.